Viongozi wetu waliokuwa uhamishoni kama wakimbizi wa kisiasa akiwemo Mheshimiwa Lissu, Lema na Wenje walirejea nchini baada ya kauli ya waziri wa mambo ya ndani ambayo aliitoa ilitokana na maazimio ya vikao vya awali vya maridhiano. Waziri mwenye dhamana alisema ndani ya bunge kwamba wakimbizi wote wa kisiasa warejee nchini na watakuwa salama, ikiwemo kufutiwa kesi zao. Ni kweli waliweza kurejea nchini, kesi zao zote zilifutwa na hadi leo wana uhuru wa kuwa ndani ya nchi. Pili, kuachiwa uhuru kwa mamia ya wafungwa wa kisiasa na kufutwa kwa mamia ya kesi za kisiasa zilizokuwa zinakabili viongozi na wanachama wetu. Ndugu wahariri wa habari, tulikuwa tuna kesi zaidi ya 460 katika mahakama mbalimbali za nchi yetu. Wako baadhi ya viongozi wetu walishafungwa maisha. Wako wengine ambao walikuwa wanaendelea na kesi. Kufuatia vikao vyetu vya maridhiano, ilionekana wazi kwamba kesi zile nyingi zilikuwa ni kesi za kubambikiwa, kesi za uonevu, na serikali ilikubali kumuhitaji DPP aweze kuondoa mashtaka yale ya kubambika ambayo kwa yamebambikiwa watu wetu. Jaribu wewe kufikiria ni mwanafamilia ambaye baba yako amefungwa maisha, alafu kupitia vikao vya mazungumzo anaachiwa. Mtu ambaye mmeshajua kabisa baba yetu amefungwa maisha, alafu ghafla anatokea nyumbani. Kweli familia hiyo ukiambia maridhiano hayakuwa na faida itakuelewa? Mawakili waandamizi wa chama chetu walikuwa wanazunguka kutoka mahakama moja kwenda mahakama nyingine, jambo la gharama kubwa kusimamia kesi zaidi ya 400. Kufutwa kwa kesi zile kulitupa nafuu kubwa sana ya kisiasa. Ni kesi mbili tu ambazo zilibakizwa, ambazo hadi leo zinaendelea, kesi moja ya Njombe na kesi moja ya Kibaha. Tatu, kuondoa katazo haramu la mikutano ya hadhara na maandamano. Miaka 7 hatukufanya mkutano wa hadhara. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa rais mwaka 2020 bila maandalizi ya kichama, kwa sababu hatulikuwa turuhusiwi kufanya mikutano. Hali hii imewezesha chama kufanya kazi kubwa ya kukiusha chama ngazi ya chini, yani grassroots fortification, iliyowezesha chama kusajili wanachama wake kidijitali sambamba na chaguzi za ndani ya chama zinazoelekea ukingoni sasa. Labda nilifafanue kidogo hili. Baada ya miaka 7 ya kunyimwa kufanya kazi za kisiasa, sio vikao vya ndani wala sio mikutano ya hadhara, Rais aliondoa lile katazo haramu lililowekwa na mtangulizi wake tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka jana. Hadi kufika hatua hiyo, chama chetu kilishaumizwa sana. Viongozi wake wengi walishapoteana kule chini. Wengine walihamishiwa CCM kwa nguvu, wengine waliogopa siasa. Kwa hiyo tulilazimika kuanzia mwaka jana kufanya kazi ya ziada kukiamsha chama upya. Tumetembea mikoa almost yote, majimbo yote. Leo naweza nikadiriki kusema hapa tumefika hatua ya uongozi wa taifa, uchaguzi, kwa sababu tumechagua viongozi wetu wa kanda. Tumefika hatua ya kuchagua viongozi wa kanda kwa sababu tumemaliza hatua ya kuchagua viongozi wa mikoa. Tumechagua viongozi wa mikoa kwa sababu tumemaliza hatua ya kuchagua viongozi wa wilaya. Na wilaya zimefanya uchaguzi nchi nzima baada ya uchaguzi wa majimbo. Na majimbo yamefanya uchaguzi baada ya chaguzi za kata. Inawezekana kuna maeneo mengine kata zote hazijawa covered zaidi ya 50%, lakini zaidi ya 50% zimefanya chaguzi. Na kata zimeweza kufanya chaguzi kwa sababu vijiji zaidi ya 50% katika kata vimeweza kufanya uchaguzi. Mimi nafikiri ni haki tukisema kwamba kipindi cha chini ya miaka 2 kuanzia mwaka jana Januari hadi Disemba hii, chama chetu kimefanya kazi kubwa ya kupindukia.
Kwamba tulikuwa tuna kazi kwa ajili ya kuwasajili wanachama kidijitali, kuwarejesha watu katika nafasi za uongozi ndani ya chama. Kila mmoja anaikimbia siasa, naona ni kitu cha hatari kwa maisha yake. Lakini vile vile natoa changamoto na challenge kwa chama kingine chochote cha siasa nchini ambacho kinaweza kufanya robo ya kazi ambayo Chadema tumeifanya katika kukiimarisha chama ngazi za chini. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi wa taifa tukijua kabisa tuna viongozi waandamizi. Tuangalie hivi, mnawaona viongozi waandamizi hawa hawakuzuka, wamepatikana kwa kazi kubwa iliyofanywa na wanachadema wengi wote nchi nzima. Kama tusingeingia kwenye maridhiano, tukaendelea kutumishiana misuli, mikutano isifunguliwe kwa sababu ilizuiwa kwa miaka 7, japo ni haki yetu ya kisheria, ni haki ya kikatiba, ilizuiwa kwa miaka 7. Tusingeingia kwenye maridhiano leo, tusingekuwa tuna uwezo wa kufanya uchaguzi wa chama wa taifa. Leo tusingekuwa tumeweza kushiriki hata uchaguzi wa serikali za mitaa, japo walituchakachua, lakini presence yetu ilionyesha kwamba bado Chama cha Mapinduzi kinaiogopa Chadema. Pamoja na mateso ya kunyimwa kufanya kazi kwa miaka 7, bado CCM haijiamini mbele ya sanduku la kura. Hilo ni jambo la kujisifu ambayo napenda kuwashukuru sana viongozi wangu wote nchi nzima kwa namna ambavyo wamekipigania chama chao kwa wivu mkubwa sana. Ndugu zangu waandishi na wahariri wa habari,